Amen. Mtu mmoja leo kufundisha hivi akasema, huwezi kuzuia ndege asipite juu ya kichwa. Yaani hivi ndege hivi vinavyorukaruka hapa kanisani, si ndio? Huwezi kuzuia ati ndege asipite hapo juu. Yaani juu ya kichwa chako huwezi kuzuia, si ndio? Lakini unachoweza kuzuia asitue kichwani akajenga kiota. Amen. Hicho huwezi kuruhusu. Amen. Huwezi kuruhusu ndege eti akakaa kichwani, lakini hapo kupita wanapita. Kwa mawazo huyazuii, yanaingia na kutoka. Lakini je, naamua kulitafakari wazo gani sasa? Naamua kufikiria wazo gani sasa? Hiyo ndio issue pale kwenye kuchagua, nilitafakari hili, nilipembue hili, nilipigie mahesabu hili. Hapo ndio kwenye uchaguzi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini mno na mawazo ambayo tunayang'ang'ania kuyatafakari. Lazima tuwe makini mno na mawazo ambayo yamejenga ngome kwenye akili yetu na ufahamu wetu. Bwana asifiwe. Hebu kwanza tusome Wakorinto wa pili sura ya 10. Nipate nafasi ya kufafanua kupitia hilo andiko. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Waraka wa Paulo kwa Wakorinto, waraka ule wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi ule wa 5. Amen. Waraka wa pili kwa Korinto sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Amen. Haleluya. Hebu punga mkono wako juu nikuone kama upo. Haleluya. Bwana asifiwe. Waraka wa pili kwa Korinto sura ya 10 mstari wa 3 na ule wa 5 hadi ule wa 5. Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa angalia mstari wa 5. Tukiangusha mawazo. Tukiangusha nini? Kwa nini tuangushe mawazo? Amen. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra, kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa anaposema tukiangusha mawazo, maana hapa ni umakini katika mawazo. Haleluya. Umakini wa mawazo ambao lazima nijue wazo lipi la kuliangusha na lipi la kulitafakari. Lipi la kuliangusha lisisimame katika maisha yangu, lipi la kulibomoa lisiwe sehemu ya maisha yangu, na lipi la kulifikiria. Anaposema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, maana yake ni kwamba katika kuwaza, katika mawazo, kinachofuata ni fikra, kinachofuata ni kulifikiri hilo wazo. Linakuja wazo, alafu unaanza kulifikiria hilo wazo ni zuri au baya, nilifanye fanyeje, nilitimizeje? Hizo sasa ni fikra. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mawazo kabla tujayatafakari, tunayaangusha yale mawazo ambayo yako kinyume na Mungu, tunayaangusha ili tuchague yale mawazo ambayo yanamlingana Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maana usipokuwa makini, linakuja wazo ama unaingiziwa wazo na adui, unalikumbatia hilo wazo, unaanza kulitafakari hilo wazo, unaanza kulifikiria hilo wazo, linaanza kujenga ngome kwenye moyo wako. Na kama ni wazo limetoka kwa adui, linajenga ngome, linajenga ngome, linajenga ngome, maanake linapata nguvu ndani yako, linapata nguvu ndani yako, halafu unajikuta umetembea kwenye wazo la adui. Maana adui hajui unachowaza, ila adui anaweza kukuingizia wazo. Shetani hajui unawaza nini, Mungu anajua unawaza nini.
Maana Mungu anachunguza mioyo, lakini shetani hachunguzi mioyo, hana uwezo wa kuchunguza moyo. Shetani hana uwezo wa kuchunguza moyo, ila anao uwezo wa kuingiza mawazo yake katika moyo wako. Amen. Kwa Paulo anasema tuangushe mawazo. Mawazo gani ya kuangusha? Yanayotoka kwa adui. Sasa nisipoyaangusha yanakuwa yamejenga ngome, na akijenga ngome ninatembea, ninakuwa nimezingirwa kwenye ngome ya hayo mawazo. Ndio maana watu wengine wanasema mawazo mabaya mimi hayaniachi, mawazo mabaya yananisumbua. Kwa nini? Akuyaangusha. Amen. Wewe unafikiri watu wanaofanya dhambi kwa mfano za uzinzi au nini, unafikiri kwa sababu gani? Mawazo yameingia au akaingiziwa mawazo akashindwa kuyaangusha. Amen. Akashindwa kuteka nyara hizo fikra, halafu akajikuta yale mawazo yamemmiliki, halafu anakwenda kuyafanya yale mawazo. Bwana asifiwe sana. Na hii kwa vijana muwe makini mno. Bwana asifiwe sana. Kwa vijana wa kiume na wa kike muwe makini kuchagua mawazo ya kuyatafakari. Maana adui anatafuta mno vijana wa kike na wa kiume, anatafuta mno mabinti. Yuko mtu mmoja sitaki kumsema, siku moja alionyeshwa vijana wengi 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 wanaenda motoni. Amen. Wengi, yani msururu wa kwenda motoni jehanamu, vijana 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 vijana. Akalia. Bwana asifiwe sana. Amen. Naye ni kijana tu kama wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Hasa ni vizuri uwe makini, uwe makini sana. Nini unachagua kukiwaza kwenye moyo wako? Nini unachagua kukitafakari kutokana na mawazo unayoingiziwa ndani yako? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena yule kijana akasema, yani kitu kilichokuwa kinapeleka vijana motoni nilivyokuwa naona kwenye ile picha Mungu alinionyesha, muziki. Muziki. Amen. Muziki. Haleluya. Muziki. Muziki. Unaitwa muziki wa kizazi kipya. Muziki. Alafu bahati mbaya akaona hata kanisani na wenyewe unaingia mtindo wa muziki wa kizazi kipya. Kwa hata vijana walioko kanisani na wenyewe wako hatarini, hatarini. Kwa nini? Kupitia huo muziki kuna mawazo yanajengewa kwenye mioyo yao. Bwana asifiwe. Kwa unaweza kuwa tuna vijana kanisani lakini wako kwenye foleni ya kwenda jehanamu kwa sababu ya mawazo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya mawazo ambayo wanashindwa kuyaangusha, yanakuwa yamejenga kama ngome, wanayatafakari hayo mawazo, alafu wakiyatafakari wanajikuta wanakwenda kuyafanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa ni vizuri sana uwe makini na mawazo unayochagua kuyatafakari, unaochagua kuyafikiri, kwa sababu kubwa zifuatazo. Nataka nikutajie sababu kubwa tatu, alafu tutamalizia kwa kumshukuru Mungu. Kwa nini niwe makini na mawazo? Kwa nini niwe makini katika kuchagua mawazo ya kuyatafakari? Kwa nini? Nitakupa sababu kama tatu. Kwa nini uwe makini? Kwa nini uwe makini na mawazo ya kutafakari, ya kuyafikiri? Kwa nini uwe makini uchague mawazo ya kuyatafakari au kuyafikiri? Kwa nini uwe makini kwenye kuchagua mawazo? Sababu kubwa tatu. Sababu kubwa tatu. Haleluya.